Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika Uchanganuzi wa Siasa ili nikueleze vile hali ilivyo humu nchini, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Siasa zinaendelea kubadilika kila wakati. Baada ya spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kutangaza kuwa muungano wa Kenya Kwanza ambao unaongozwa na chama cha UDA, chama cha serikali cha Rais William Ruto, na kutangaza kwamba muungano wa Kenya Kwanza ndio ulio na wabunge wengi katika bunge la kitaifa, na muungano wa Azimio la Umoja unamiliki wabunge wachache ikilinganishwa na wale wa muungano wa Kenya Kwanza. Tumeshuhudia wabunge kutoka mrengo wa Azimio la Umoja wakijiondoa katika bunge la kitaifa na kutangaza hali hatari. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Ikiwa unatazama kanda hii kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozikua katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Please usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up, ladies and gentlemen. Karibu nikufahamishe zaidi, lakini kabla niendelee, hospitali ya kibinafsi ya Oasis inatoa huduma mbalimbali. Tusikize, nachukua sekunde zako 20, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua masuala ya kisiasa. Tusikize huduma zile ambazo zinapeanwa katika hospitali ya kibinafsi ya Oasis.
At Oasis we have various services that we offer. In the Nyanza region, South Nyanza region, I think we have the people offering imaging services with having the highest MRI along this region, which is 1.5 Teslas, which tests every test, every examination, or every any image that you're gonna be advised by the doctor to take. You can get that from Oasis Special Hospital, which is catered for. SHA is guaranteed, is accredited by SHA, and we are level 5 hospital, safe care. So we urge anybody who has any challenge of health conditions, just visit Oasis Health Center Solutions, Health Solutions at Oasis Special Hospital.
Turudi katika siasa. Sasa spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula aliposimama na kutangaza kwamba mrengo wa Kenya Kwanza uko na wabunge 165 ikilinganishwa na mrengo wa Azimio, kulingana na yeye alisema ya kwamba mrengo huo wa Azimio una wabunge 154, kumaanisha alikiuka maamuzi yaliyotolewa na mahakama, kwa sababu mahakama ilikuwa imetangaza kwamba mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya ndio uko na wabunge wengi ikilinganishwa na mrengo ule wa Kenya Kwanza. Sasa wabunge wa Azimio walijiondoa katika bunge la kitaifa, na wakati walikuwa wanajiondoa katika majengo ya bunge, kuna mbunge anaitwa Caleb Amisi ambaye ni mbunge wa eneo bunge wakilishi la Saboti, aliweza kusema ya kwamba Wamunyoro direct. Sikiza kiumakini. Baada ya hayo waliweza kuzungumzia waandishi wa habari na kiongozi wa walio wachache katika bunge la kitaifa ambaye ni Junet Mohamed, naye aliweza kutangaza hali hatari na kusema ya kwamba kuanzia sasa hivi Kamati zote katika bunge la kitaifa, wabunge kutoka mrengo wa Azimio hawaendi kushiriki vikao hivyo. Tusikize.
We don't feel any broad-based arrangement in parliament.
No.
There is nothing.
And we don't
Broad-based is in the executive only. Parliament has no broad-based mechanism. We are not there.
Na
So, with the permission of my fellow colleagues, I have told you going forward is not going to be business as usual.
Correct.
And we have withdrawn our members from the House Business Committee.
Yes.
I am sure they have just said as many of that opinion, we will whip them if they put them there.
Yes.
They will have their own House Business Committee, their own.
I want to put this into perspective. Haya yote yanamaanisha nini? Point number 1. Mrengo wa Azimio la Umoja, to be specific, ODM political party, wabunge wa chama hicho, they are not in broad-based government, the so-called broad-based government yenye tunaambiwa ya kwamba Raila Odinga atakuwa anafanya kazi ama chama cha ODM kitakuwa kinashirikiana na mrengo wa Kenya Kwanza katika bunge la kitaifa na masuala mengine katika serikali ambayo inaongozwa na Daktari William Ruto. Kwa hivyo vile sasa hivi tunatarajia kuona nani atatangazwa kuwa mshindi katika tume ile ya muungano wa Umoja wa Afrika AU. Unajua sasa wametulia. Tunasubiri tu ikifika siku ya Jumamosi, ikiwa Raila Odinga atazama vile anaenda kuzama, akirudi kila kitu kitakuwa kinabadilika. Kumaanisha it's a good indication that ODM is not supporting the current president William Ruto. Kwa hivyo wamejiondoa mapema hata kabla ya maji kutokota. Point number 2. Vile kunaonekana kuna muungano ambao unaenda kuundwa kati ya Azimio la Umoja, washirikiane pamoja na mrengo mwingine wa Rigathi Gachagua aliyeng'atuliwa mamlakani kupitia bunge la kitaifa na bunge lile lingine la seneti. Kwa hivyo hawaendi kufanya kazi na Rais William Ruto, ila tu kuna uwezekano, maana Caleb Amisi ambaye ni mbunge, chochote ambacho anazungumza anaelewa, na amekuwa akizungumza kinyume na yale ambayo serikali ya Kenya Kwanza inafanya, lakini hakuna yeyote ambaye amewahi simama na kumlaumu. Kumaanisha hata kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga anaelewa ni kipi wabunge wake wanakifanya, kwa sababu tumekuwa tukishuhudia Seneta Edwin Sifuna ambaye ni katibu mkuu wa chama cha ODM akiikosoa serikali ambayo wengi wanaamini Raila Odinga yuko ndani, lakini Raila mwenyewe na uongozi wa chama cha ODM hakuna yule ambaye anasimama na kumwambia tuliza Paul, kumaanisha wako pamoja kwa sauti. Niliona deputy party leader katika chama cha ODM ambaye ni gavana katika kaunti ya Kisii Paul Simba Arati na Godfrey Osotsi ambaye ni seneta katika kaunti ile ya Vihiga naye ni deputy party leader ODM, wametangaza na kusema ya kwamba chochote ambacho Edwin Sifuna anakisema anazungumza kwa niaba ya usimamizi wa chama cha ODM. Sasa kumewaka, wait and see. Things are going to be totally different in the National Assembly. Actually, both National Assembly and the Senate. Kulingana na mtazamo wako, unaona urafiki kati ya Raila Odinga na William Ruto ukiendelea kudumu? Utatuandikia katika sehemu Ya maoni na tutakuwa tunapitia moja kwa moja. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozigoa katika mtandao huu wa Omokenya TV. Na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wale wengine ambao bado hawajapata hii link. Tukutane in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.